Mtazamaji wa Ayoma Media, tunafahamu mwendelezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara bado unaendelea, lakini tarehe 4 ya mwezi wa 12 tutakwenda kushuhudia Tanzania Prison itakaposhuka dimbani dhidi ya Young Africans katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tanzania Prison mara baada ya kumaliza mchezo wao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya KMC na kutoa suluhu ya bila kufungana, wana mchezo wao mwingine dhidi ya Young Africans ambaye watu walikuwa wakijiuliza nani atakwenda kufunga paka kengele, lakini hatimaye Ihefu FC wameweza kumfunga Young Africans goli 2-1 na kuondosha ile unbeaten. Pengine Tanzania Prison walikuwa wakitamani kwenda kuivunja rekodi, lakini wamewahiwa. Tuko na Jackson Mwafulango, afisa habari mwenye maneno, mwenye shombo. Vipi?
Naitwa Jackson Luka Mwafulango, mzaliwa wa Mbarali.
Mbarali?
Mimi nimezaliwa wilaya ya Mbarali, kata ya kijiji cha Igurusi, kata ya Tengolo Sangu. Kwa hiyo na hospitali ya Chimala.
Mzaliwa Baruku.
Ndo Mbarali. Ndo alafu mimi ndo msemaji wa wilaya ya Mbarali.
Ndio huko huko kote. Jamani tena.
Ila sio msemaji wa EF. Kule yuko ndugu yangu mwingine kabisa yanatupita. Mimi ni msemaji wa wilaya ya Mbarali. Tunawashukuru wananchi wa Mbarali kwa ushirikiano waliofanya.
Yaani siku zote hizo tunafanya interview hujaniambia umezaliwa Mbarali, leo naona.
Ndio maana nimekupa sasa cheti changu cha kuzaliwa japo sehemu ndio zaliwa. Ukienda Rita utakutana nacho. Naitwa Jackson Luka Mwafulango, mzaliwa wa wilaya ya Mbarali, hospitali ya Chimala. Ubaruku wanaenda kutembea kwa ajili ya makilimo tu.
Mwafulango, tuanzie hapa.
Naam.
Mara baada ya kumaliza mchezo wenu dhidi ya KMC, suluhu ya bila kufungana, mnakwenda kucheza mchezo mwingine dhidi ya Young Africans. Tuambie tu hali ya kikosi kwa sasa mara baada ya kuisha kwa mchezo ule, na kama tayari je, mmeshaanza maandalizi?
Ya, maandalizi yameanza muda mrefu. Kama club tulishaanza maandalizi muda mrefu, tulikuja mapema sana tangu tarehe 24. Tulikuwa tunatamani kuanza kupanda mti sisi. Lakini sababu mpanda wengine mti sio mbaya kwa kila matunda. Na raha ya kidonda huo na kikuna kidogo, ili kile unavyowasha ndo raha ya kidonda chenyewe. Kwa hiyo nafikiri na kazi ya kukuna kidonda kwa hivi sasa. Tunakuna vipi kidonda? Ndio maana ukisoma unasoma Silent Ocean. Ukisoma tu hapa. Maana tumekuwa wakubwa Prisons. Nafikiri tumekuwa na ukubwa, tunaendelea na ukubwa. Tunacheza mechi ngumu, mechi nzuri, mechi muhimu. Tunajisikia raha kukutana na timu ile na tunapenda avae jezi nyeusi. Ili sisi tuvae jezi yetu yoyote, tupate matokeo. Nafikiri jezi nyeusi ni nzuri zaidi wakivaa.
Nzuri zaidi.
Nzuri zaidi wakivaa. Na kuomba na wao usivae jezi nyeusi. Tuachie wao wavae jezi nyeusi na sisi tutavaa jezi zingine zote ambazo Silent Ocean wametupatia. Kama club tupo tayari. Kitu kizuri nafikiri umeona wachezaji wana nyuso za bashasha, wana furaha, wamependeza. Tumeahidiwa milioni 20 tukishinda mchezo huu. Milioni 10 tukitoka sare mchezo huu.
Leo mmepata lunch hapa.
Sio lunch tu, sisi Silent Ocean anatupa kile tunachokitaka. Yaani tunanufaika sana mkataba huu. Yaani mkataba huu tunanufaika sana Tanzania Prisons. Yes, tunaingia kucheza na timu ambayo kufungwa katika mchezo uliopita. Lakini tulitamani tu sisi wa kwanza. Lakini kwa sababu njia ni moja ya kupita, lazima upite Mbarali. Tunashukuru kusafisha njia, hata sisi tuendelee kuifagilia njia yenyewe.
Umesema mlitamani kupanda nyie mti, lakini watu wa Ubaruku wamewaanzishia.
Kupanda mti, tu ya kwanza kupanda mti. Wamepanda mti. Sisi tunamwagilia tu.
Nyie kazi yenu.
Ni kumwagilia ukue. Kwa sababu tayari shapandwa, ni kumwagilia ukue. Kwa hiyo tumwagilia ukue kwa umestawi na afya njema.
Kabla ya hawa Ihefu nyie mlikuwa mkitamani, je, ulidhani ingekuwa rahisi kwani kufanya hivyo kwa sababu tayari Ihefu wamefanya?
Yes, why not? Tungefanya Prisons. Prisons tumefanya kazi kubwa sana miaka ya nyuma. Why not this time? Msimu uliopita alihitaji kushinda tu mechi yetu achukue ubingwa. Tukapata sare katika uwanja wa Taifa. Kwa hiyo Prisons tunaweza. Miongoni mwa timu kubwa huwezi kuacha kusema Prisons. Tuna uwezo, tuna ubora wa kufanya vitu kama hivyo. Nikuhakikishie wewe na mtazamaji wa Ayoma TV. Kama club tupo tayari kupambana. Kama club tupo tayari kuwapa furaha wadhamini wetu. Tupo tayari kumpa furaha CGP wetu Mzee Ramadhani Nyamka na kila mmoja kwenye timu yetu. Unajua wadhamini wetu sisi kwa mfano Silent Ocean Limited kazi kubwa wanafanya, Jordan Pure Drinking Water kazi kubwa wanafanya, Zai Prisons tunakula maisha. Tunakula maisha. Ya tunakula bata.
Mnakula bata.
Tunaona kitambi. Alafu bado tunaingia kwenye nini?
Sio mbaya.
Tunaingia kwenye nini? Majukumu. Lakini kitu kizuri ni kwamba tuambie umma waje uwanjani katika uwanja wa Taifa. Ya waje uwanjani, maandalizi yanafanyika, kitu kiko vizuri.
Umesema mnahitaji kukuna kidonda kwa sababu tayari kipo. Mnaenda kukutana na timu ambayo ina hasira, haiku.
Na ina kidonda. Sema ina kidonda.
Mwafulango, mbona lakini mimi nazungumzia namna ambavyo amefungwa huko
Ina kidonda. Si ndo kidonda?
unatafuta balaa.
Yaani kipele kuingia mwilini sio tatizo. Tatizo kitoka kuachia kovu. Tatizo kovu lipo. Kwa kuna lile kovu unavyojisikia raha unavyocheka cheka ndio raha kovu lenyewe.
Wenyewe mnakwenda kukutana na Young Africans ambao sasa hivi na hasira.
Tunakwenda kukuna kidonda.
Unadhani itakuwa rahisi wao kuwaruhusu kufanya hivyo kwa sababu tayari hawataki tena kuwa kama mwendelezo wa kufungwa?
Why not? Why not? Why not? Kwa sababu unajua kila mtu anatembea kwa miguu miwili.
Kwa sababu njia ni moja.
Afu kila mtu ana plani zake. Tunafahamu kuna mpira miguu, kuna kufungwa, kuna kushinda. Unakumbuka interview yangu ya mimi na wewe kabla ya mechi msimu uliopita katika uwanja wa Taifa? Nilikwambia nakwenda kupakata nyoka, sio? Tulimpakata. Sasa tena kupakata nyoka kwenda kukuna kidonda.
Na kukuna tena.
Kukuna kidonda.
Kwa hiyo uhakika wa alama tatu.
Kukuna kidonda, kumwagilia mtu lishapandwa. Tunaambia tueneze kupanda miti kwa ajili ya hali ya hewa kwa nzuri. Basi kazi yetu ni unajua kungoa mtu uliopandwa jana ni dhambi. Itabidi tuendelee kumwagilia uende kwa mti bora.
Mnatamani kumwagilia, mna hamasa na vitu vingi, pengine utakuwa mchezo wa aina gani?
Si tu hamasa, tuna ubora, tuna nia, tuna dhamira.
Na mdhamini wetu anatupa kila kitu, hatuwezi kumwangusha, hatuwezi kuangusha Silent Ocean, hatuwezi kuangusha Jordan pia Ligi Nyota. Wanafanya kazi kubwa sana wadhamini wetu.
Hizi hamasa wachezaji wanapokaa peke yao, unadhani kuna vitu wanakumbushana?
Why not? Lazima wakae wazungumze, kwanza wazungumzie ukubwa wa Silent Ocean, ukubwa wa klabu ya Tanzania Prisons, alafu thamani atakayoipata mchezaji mmoja mmoja. Inatupa nguvu na hasira. Yes.
Hivyo ulimpigia rafiki yako Ally Kamwe, kwa sababu hata wakati anatambulishwa tulikuwa wote Mbeya, na asubuhi ukazungumza ukampongeza Ally Kamwe ni kijana wa hivi, namkaribisha kwenye tasnia hii ya maafisa habari. Jana ulimpigia?
Kwenda kutabasamu kwa mfiwa anatafuta matusi.
Wala koja mpigie, kumpigia.
Sihitaji kwenda kutabasamu kwa mfiwa. Nitakutana naye uwanjani. Unajua wakati wa msiba sio wakati wa kucheka, eh? Kwa hiyo ni msiba wa watu wengi.
Hatujacheka. Mimi nimekuuliza swali, ulimpigia?
Nafikia anapata pole zangu na hasa Privadinho rafiki yangu Abiudi na hata Ally Kamwe. Naomba wafikishie pole. Lakini waambie tu kumtabasamia mtu ambaye ana matatizo ya kifamilia nampa hasira. Na mimi sio mkorofi.
Ila wao wenyewe wanasema kwamba kwani wao lazima tu wafunge kila siku, walikuwa wanahitaji nao wanakauruma, kwa hiyo pengine walimuonea huruma.
Ukikosa fedha ya kula utakipika dagaa sana chakula cha Watanzania. Lakini ukiwa na pesa huwezi kutumia hicho chakula.
Ila wameweka rekodi.
Ukikosa fedha hata ukipika Chinese unasema ndio chakula cha familia cha Afrika.
Kwenye rekodi hivi uliwapongeza ile mechi ya 49 bila kupoteza.
Kupiga makofi mara 50 kwa wachosha wa Tanzania. Rafiki, kazi kubwa iliyofanyika inatosha.
Sasa kwani ulizungumza chochote kwamba pengine timu moja inashiriki ligi kuu soka Tanzania bara wakakata
Tunaheshimu unbeaten yao, tunaheshimu unbeaten yao, lakini tutamani tu wa kwanza sisi kuitoa unbeaten. Lakini kwa sababu anasema kishapandwa mti nishasema zai. Bwana tafuta maneno, acha tumwagilie mti ukue.
unaenda kumwagilia mtu.
Mtamwagilia mti, atumwagilie moyo, tumwagilie mti.
Mwafulango nitakutafuta. Nitakutafuta.
Nikifika tu uwanjani nitafute. Nitakupa matokeo kabla hata ya mechi.
Sema siku bado bado nitakutafuta tena baada ya hapa, kwa sababu kutakuwa kuna mazoezi na mambo mengine.
Wakati wowote, muda wowote. Mimi nishasema nakumwagilia mti na ndo kauli mbiu yetu, lakini pia tutakachofanya kitu kingine kikubwa zaidi ni kukuna kidonda.
Zungumza na mashabiki wa Tanzania Prison.
Naomba waambie wananchi. Naomba kila wananchi wenye kadi, yani wananchi wote wana nani, wenye namba za NIDA.
Niwaambie wananchi nini? Hebu twende hapo kwa wananchi.
Nawaambia mwenye kidonda wote ajishike ajikune siku ya Jumapili. Na nawaambia mashabiki wa Tanzania Prisons, siku hiyo tuandae pamba kwa ajili ya kukuna kidonda, tusiweke uchafu kwenye vidole vyetu.
Hayo ni maneno ya Jackson Mwafulango, afisa habari wa Tanzania Prison, akijinasibu kwa namna hiyo kuhusiana na mchezo wao unaofuata ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Young Africans katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni tarehe 4, leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 11. Bado siku chache tu wanakuambia hivi, wanatamani kwenda kukuna kidonda ambacho kimeshatengenezwa. Anakuambia yeye ni wambalali, lakini tayari njia imeshatengenezwa na ndugu zao FFC. Endelea kutazama Ayoma Media kuenjoy video nyingi zinazofuata. Subscribe, like, comment pamoja na kushare. Naitwa Zaina Mohamed, Jackie Kivoice, mrembo imara nyuma ya kamera.